Huku kuna huku kuna huku kuna huku. Shirika la wambea duniani Shilawadu wananyapia nyapia mtaani na wamefunguka kwamba eti lakini kuna povu zito kati ya waliowahi kuwa wanandoa ndugu zetu hao wawili. Namzungumzia Emanuel Mbasha na Flora Mbasha aka Madam Flora, jina lake la siku hizi. Madam Flora si ameachia kitabu, kitabu kinaitwa Siri za Flora Mbasha.
Halo.
Bwana Mbasha, Emmanuel mwenyewe, ndugu yako hapa Soudy Brown, habari yako?
Naam. Naam. Njema tu, habari yako?
Safi bana. Da, Madam Flora ametoa kitabu, umekisoma?
Nani?
Mke wako wa zamani ametoa kitabu,
Kitabu gani hicho ndugu yangu? Naam.
kitabu kuhusiana na maisha yake ya ndoa na wewe.
Hapana, mimi sijasoma, sifahamu chochote.
Aha, basi nakuomba kaka, tulia hivyo hivyo, naomba usikate simu. Kuna mtu nataka nimuunge hapa conference call. Hello?
Hey, habari.
Salama Madam Flora.
Yes.
Unaongea na ndugu yako hapa anaitwa Soudy Brown.
Hey, kaka.
Kwema.
Kwema, kwema kabisa.
Na kitabu kinapatikana wapi jamani?
Kitabu ndo tumeanza kukisambaza sambaza, jua kijaenea sana, ila kwa sasa hivi kinapatikana Sinza, kuna sehemu tumekiweka.
Kinapatikana kwa uadimu sana hichi.
Of course kwa sasa hivi bado kiko adimu kidogo, lakini kinapatikana.
Hivi kwa nini kitabu chetu kinaitwa Siri za Flora Mbasha? Manake ni muda mrefu sasa hivi, zaidi ya miaka 3, Bwana Emanuel Mbasha mshaachana naye na umeshaolewa na mtu mwingine.
Ni kwa sababu kinaelezea maisha ya Flora Mbasha na sio Madam Flora. Kwa hiyo ni kuhusiana na yaliyopita yalikuwa kwa Flora Mbasha na sio Madam Flora.
Bwana Mbasha yeye umemlipa kidogo?
Eh?
Bwana Mbasha mumeo wa zamani umemlipa kidogo kutokana na kutumia jina lake?
Sijatumia jina lake kwa sababu kwani Mbasha yuko mmoja hapa Tanzania au duniani.
Sawa sawa. Madam, kuna mtu niko naye hapa kwenye line hapa, Emanuel Mbasha. Ima, hivi kwenye hichi kitabu inasemekana kwamba yamezungumziwa kwamba haupigi mechi hivi nini?
Nini?
Yaani eti wewe ulikuwa haupigi mechi vizuri.
Yaani mechi unamaanisha nini?
Mambo ya uhausi ndugu yangu.
Kwa nani anasema hivyo sasa, wewe au nani?
Mi sijui Shilawadu hao wanasema hivyo. Eti Madam Flora, ni kweli umezungumzia kuhusiana na Emanuel Mbasha eti hakuwa anapiga mechi vizuri?
Yaani kwa kifupi niseme hiyo habari imeenea kwenye mtandao, sijui aliyoanzisha nani, kwa sababu sijafanya interview ya aina yoyote. Yaani sijafanya interview inayohusiana, yaani sijaongea vitu kama hivyo kwa kweli.
Ila hiki kitabu inaonekana cha moto na ima povu litamtoka eti.
Sasa sijui mimi kama natoka na mapovu au atoka na mapovu, mimi I don't care na maisha yangu, nina amani, hicho tu ndo ambacho najali basi.
Ima utakitafuta kitabu cha Siri za Flora Mbasha ukisome.
Mimi sina sababu ya kukitafuta ndugu yangu, nikitafute cha nini sasa? Hapana.
Patamu hapo. Ima kwenye swala la mtoto wenu inakuwaje? Na mtoto yuko kwa mama. Hivi mnawasiliana vizuri?
Kwenye swala la mtoto sijai kumuona mpaka leo. Ni yeye mwenyewe tu maamuzi yake, sijajua ni vipi, lakini yeye alivyoamua ndio hivyo kwamba nisimuone na hahitaji nimuone, basi sawa, nimetulia.
Yaani ye anajua hamna cha mtoto wala watoto. Yaani niseme tu kwamba kwenye swala la mtoto kila vitu gani, kwanza mi Naima sijawahi kuwasiliana tokea nimetoka huko kwake, hajawahi kunipigia simu, hajawahi kutuma message, hajawahi kufanya chochote. Sasa hata kama anataka kuwasiliana na mtoto au kuwasiliana na watoto, anawasiliana nao vipi? Na nafikiri labda ni wanaume wengi labda ndio wako hivyo, lakini nashangaa kwa sababu siku zote watu wanapishana, lakini when it comes kwenye swala la watoto, mtu anajali watoto, mtoto ana shida gani au mtoto anaingilia vitu kwenye matatizo ya wazazi. Na ukiangalia hata baada ya kudivorce, kila kitu kilibaki kwa Ima. Hakuna kitu ambacho mimi nilichukua hata kimoja, yani kuanzia nyumba, magari, kila kitu, pesa ambazo niliacha benki zilikuwa zaidi ya milioni 50. I left everything, yani kila kitu kilibaki kwake, kwa sababu alisema kwamba mimi na wewe hatujawahi kuzaa hata mtoto mmoja, baba baba, ulinikuta na pesa wakati mimi nilimkuta na chumba kimoja, tukaanza maisha. So alifanya yani vitu vingi, na akasema kama unataka mimi nitoe divorce, wewe chukua divorce yako ukafanya maisha yako, niachie kila kitu, otherwise nitalianzisha tena, nitaanza nikasema okay, mimi I Don't care ukilianzisha usilianzisha, I don't care.
Aise, kumbe alikuwa hayo. Emanuel Mbasha, unasemaje hapo?
Hapana, sio kweli. Tunaachana na chaji ya samali. Mahakama imetugawanyisha kila kitu, tumeachana vizuri, tumedivorce. Lakini kwa nini sasa tunaongelea vitu ambavyo vilishapita? Alafu isitoshe, yaani mimi sielewi hivyo vitu vinakuwa ni wao kama sijui, lakini ukizungumzia kitu kama hicho ambacho umesema mali anaachia ni ngumu. Ni nani ni issue ambayo tuliachana mahakamani vizuri, sheria ameweka mwanasheria wake na mimi nilikuwa na mwanasheria wangu, kila kitu kikaenda sawa, kila mtu akasaini, basi vikafanyishwa, mahakama ikatawanya vizuri, basi akaenda na mimi nikabaki.
Mimi nilitoka mimi pamoja na nguo zangu tu, lakini vitu vingine vyote vilibaki pale. Na hajawahi hata kusema kwamba hata alipe hata ada ya Eliza shule, yani haijawahi kutokea. Hajui hata kama hata ukimuuliza leo kwamba hata Eliza tu ana miaka mingapi, nafikiri hajui.
Du.
Kwa sababu ni mtu ambaye hajali chochote. Na mimi niliona isitokee kwa sababu kwa kipindi ambacho nimetoka nilifight mwenyewe, nilisaidiwa na watu wengine tu ambao ni marafiki wa karibu ambao kwa wanajua situation, hao ndio ambao walinisaidia mimi. Eliza akarudishwa shule karibia mara mbili.
Emanuel Mbasha, unazungumziaje hili swala jamani?
Mimi sitaki kuongea, yani sina chochote cha kuongea, mimi sifahamu chochote ndugu yangu.
Hatushindi.
U-Heard?